Kuna this trend inaendelea ya wasanii kutoka tasnia moja kwenda kwenye tasnia nyingine, kama vile kutoka kwenye movie industry kwenda kwenye music industry, au kutoka kwenye music industry na kwenda kwenye movie industry, or vice versa. Pia huko Hollywood kuna trend ya WWE superstars kutoka kwenye ulingo na kuhamia kwenye movie. Kwa mfano tumeona superstars wengi kutoka WWE kama vile Jimmy and Jey Uso, Hulk Hogan, Edge, Roman Reigns, na ambao pia wameshapata successful career kupitia movie kama The Rock, John Cena. Na kwa sasa pia tuna mtu ambaye anakuja juu zaidi kutoka WWE World ambaye anapata movie roles nyingi. Huyo si mwingine bali ni David Baptista, ambaye David Baptista hivi sasa anatamba na movie ya Army of the Dead. Na leo katika World Movie Rates hapa Fasihi Media House tunakuletea Army of the Dead, na mimi ni Aisha. Movie ya Army of the Dead imedirectiwa na Zack Snyder na kuandikwa na Job Harold. Pia iko produced na Deborah Snyder, Zack Snyder na Wesley Cooler. Pia movie yetu ina jumla ya masaa 2 na dakika 28, na pia movie ilikuwa released in theaters tarehe 14 Mei, na sisi watu wa kustream kwetu ikatoka tarehe 21 Mei. After a zombie breakout huko Las Vegas, Nevada, wale watu ambao walikuwa wamehusika katika kuokoa katika kipindi hicho before the town was isolated, wanapata another gig ya kwenda kuretrieve $200 million katika casino vault huko huko Las Vegas. Na David Baptista ambaye kwenye movie ameigiza kama Scott Ward ndo anapata ile opportunity ya kufanya recruitment ya watu ambao watahitaji katika kufanikisha mission hiyo. The mission was going very smooth until moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye team na pia ni head security wa Mr. Bly, the money behind the money, anaamua kumuua the queen of zombies ambaye by that time alikuwa pregnant. The mission turns out haikuwa kwa ajili ya kwenda kuretrieve zile $200 million kule kwenye vault, bali ilikuwa ni kitu kingine ambacho ilikuwa very dangerous. And what makes the movie even excited ni the zombie leader akiwa na avenge kifo cha mke wake cause he wasn't playing. Anyway, hapa World Movie Rates tuna rate movie 9 ya 10, na why tuna rate 9 ya 10 kwa sababu the creativity iliyotumika katika kutengeneza hii movie, it's beyond our imagination. Like tumeshazoea zombies are undead creatures ambao hawana conscience, like all they know is feed, feed and feed, na hawajielewi. But in the movie tunaona the zombies are intelligent, fast, strong, kiasi kwamba wanaweza ka dodge bullet and defending themselves. Also tumerate movie 9 ya 10 kwa sababu Zack anataka kufanya kitu kwa katika kuwa kuperfect kitu, right? And the way anavyofanya perfection, anajikuta kwamba anatengeneza long movies, like ana turn Hollywood movies into Bollywood movies. Sasa hivi tunakoelekea, the movie ingekuwa wrapped katika lisali moja maybe na dakika zake, lakini tumetoa a movie of 2 hours and 28 minutes, which kwa sababu tu zile flashback ambazo walitaka tuzione what happened before movie ijaendelea. So kwa sisi tunaona 9 10 is the right amount ya kurate movie yetu ya leo. Na kama pia umependa movie ya Army of the Dead, unaweza kuangalia movie kama ya I Am Legend, unaweza kuangalia movie kama Resident Evil, World War Z, Doom, na unaweza kuangalia our favorite series ya zombies ambayo inaitwa The Walking Dead. Umeshawahi kukaa kwenye kideo chako na ukaangalia movie na ukajiuliza, is this real au ni wanaigiza tu? Yeah, some of the movies zina base katika true events, stories, whatever you can call them, lakini ndio hivyo, ziko hivyo. And some of them are just exaggeration ambazo zinatokea tu director, writers na producers wameamua kuzifanya. Na leo katika tano kubwa tunakuletea zile war movies ambazo zina base katika true events, stories, reality. That's it. Katika namba 5 leo tunakuletea movie American Sniper ambayo itoka 2014. American Sniper ni movie ambayo inamuhusu US Navy SEAL sniper Chris Kyle ambaye yeye alikuwa legend kutokana na kusave watu wengi sana kwenye vita kule nchini Iraq, lakini hayo yote, matukio yote ya vita yalistuck kwenye kichwa chake na kumpelekea kuathirika kisaikolojia. Hivyo basi ikapelekea yeye kutokuwa na relation nzuri na familia yake na mtoto wake na kupelekea mwisho ambao haukuwa mzuri kwake pia.
Na movie ya American Sniper imechezwa na Bradley Cooper kama Chris Kyle, so you should watch Bradley Cooper katika movie nyingine kama Guardian of the Galaxy, movie kama Hangover 1, 2, 3, you should watch him. Katika namba 4 tunayo movie ya Dunkirk ambayo itoka 2017, na this movie based on true event ambayo ilitokea kipindi cha World War II, ambapo wanajeshi kutoka British Empire, Belgium na French walikuwa wana struggle kutoka katika mji wa Dunkirk kipindi cha World War II. Movie imedirectiwa na Christopher Nolan na kucheza masuperstar wengi kama Harry Styles, Fiona Whitehead, Tom Hardy, Cillian Murphy na watu wengine wengi. Namba 3 tunayo Fury ambayo ilitoka 2014. Fury ni mkusanyiko wa stories, collection ya stories za Army veterans, lakini story imebase zaidi kwa sergeant aliyeitwa War Daddy ambaye nafasi hiyo imechezwa na Brad Pitt. War Daddy alikuwa ni kiongozi ambaye aliongoza squad yake ya watu wachache wakiwa weak, no weapons and outnumbers kwenye very dangerous mission. Katika namba 2 leo tunayo Lone Survivor ambayo itoka 2015. This movie based on unsuccessful US Navy SEALs counterinsurgent mission iliyoitwa Operation Red Wings ambayo involved four sergeant Navy SEAL surveillance team ambao hao wanne walihusika katika kufanya surveillance ya group la Taliban, lakini mwisho wake ikapelekea vita between the four people na the Taliban group, which they were outnumbered and also hawakuwa na weapons nyingi, and almost all of them waliuliwa, waliuawa. Just one man ndo alisurvive, tunaita only one man survived to tell the tale. Na ambaye survive alikuwa anaitwa Marcus Luttrell ambaye katika movie nafasi yake imechezwa na Mark Wahlberg. Before sijakutajia our number one pick, you should make sure una like, share, subscribe to our channel and hit that notification bell so that you'll be notified every time we post. Na pia comment down below ni movie gani ambayo wewe uliangalia and ilikutouch ukasema mimi sitakuja kujiunga na jeshi milele daima, but I'm a go getter. I'm a hunter, I'm hunting you. Ah. Na katika nafasi ya kwanza leo tuna movie ya Saving Private Ryan ambayo itoka mwaka 1998, na movie imebase kwenye story ya the Niland Brothers ambao wote wanne walikuwa enlisted kwenye war huko nchini America mwaka 1944, na three brothers walifariki na mmoja alibaki ambaye alikuwa anaitwa James Francis Ryan ambaye humo ameigiza Matt Damon, na ambaye baada ya kupotea mission ikaenda kwa Captain John H. Miller ambaye humo amecheza Tom Hanks, kwenda yeye na squad yake wa kwenda kumtafuta Private Ryan kipindi hiko cha vita mwaka 1944. The movie is so good na pia inatia huruma, hasa ukiangalia ile the scene ambayo ilikuwa imetokea pale kwenye beach. It was like a total hell, bodies all over za wale watu ambao walikuwa wameshiriki kwenye vita. Anyway, that's it for today. Ulikuwa na mimi Aisha all those time, na nakwambia I'm a hunter, I'm hunting you.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.